Sanaa zaidi yani, unajua mautundu nini.
Mwanangu.
Hii hapa picha ni art ya painting ya knife painting, kisu, unatumia kisu kuchorea.
Ah, mwanangu visu hivi hivi au?
Lakini hiyo hapa ya brush. Shika vizuri, usishike kwenye kitambaa, unashika tu kwenye nani hapo. Yeah. Lakini kila kazi inakuwa na ujumbe washikaji.
Na hii ina ujumbe gani hapa Ilasi?
Nakusikiliza shemeji.
Okay. Niseme kwamba kuna vitu vingi muhimu huwa vinatuleta hapa na huwa tunakusanyika pamoja tukiwa hapa tatu au zaidi. Lakini niseme kitu kimoja, leo imekuwa siku muhimu zaidi na jambo muhimu zaidi la kuweza kulifanya leo mbele yenu. Na kama macho yetu yakitazama hiki kitu hakiwezi kupotea kwenye macho yetu, na kama masikio yatasikia haya maneno na kuna kuongea punde, hayawezi kusahaulika kwenye masikio yetu. Ni jambo muhimu sana sana sana, jambo zuri sana, na ni jambo nafikiri haliwezi kusahaulika kama nilivyosema, halitapotea.
Wandema, unafikiri kuna ugumu gani katika kazi unayofanya?
Umeshaanza kuniingilia katika kazi yangu. Sijashindwa. Na nikishindwa sihitaji msaada wowote kutoka kwako.
Oh, Yasinta. Nimekushtua.
Hapo unajua WANDEMA ni mkorofi.
Sasa ukorofi wangu nini?
Umenistua, nimestuka.
Hivi ulipanga kuvaa hicho kitambaa kwa sababu mimi nimevaa cha kwangu au?
Umeanza, nilijua tu. Kwa sababu tokea nimekuona hapa nikasema WANDEMA lazima atasema wewe ndio umeniiga.
Wewe ndio umeniiga mimi.
Lakini WANDEMA, ukweli shoga yangu wewe una hila. Unajua una hila?
Kwa nini?
Yaani weekend yako umekula peke yako.
Yaani Yasinta huna hata huruma ndugu yangu. Yaani unajua zile kazi zangu unazozifanya mimi? Usiombe, kazi ya saloni inaumiza sana. Yaani pale ipo kiuno kinauma, nifanyeje tu?
Ehe, weekend yako imeendaje?
Ah, unajua tena weekend tena ndio watu wenye hela zao nini wanawake ile kujipulapula, wanaume tena kwa madem zao wanatoka weekend basi mimi kidogo alhamdulillah. Kumbe.
Ai, mama shughuli wewe. Da, kwa upande wangu namshukuru Mungu, mimi kwangu ndio imeenda vizuri zaidi naweza kusema. Ah, weekend yangu nilila kutambulishwa. Sikia nipeka kwao kanitambulisha. Alafu sasa next week navalishwa pete.
Anakuvisha pete? Ah, mwe hongera kuolewa.
Asante mamangu.
Sasa Sikilo anakuvisha pete. Kuhusu je kwenda kanisani na zile nywele inakuwaje?
WANDEMA bwana. Mimi naamini siku zote imani ya mtu iko moyoni. Imani ya mtu sio mavazi anayovaa wala the way alivyo, lakini imani yake iko moyoni. Na amesema Jumapili ijayo tunaenda wote kanisani.
Ah, mwe poa, natakia ndoa njema. Sasa babangu je?
Baba, muda ukifika ataambiwa.
Yasinta. Nisikie kama na mimi.
Haya, mimi niko hapa nyani. Kwani sasa hivi naelekea wapi?
Sasa mimi naelekea ofisini kwangu.
Naona una haraka haraka kweli kweli. Basi nikuitie nani boda boda aje kuchukua.
Boda boda. Hivi mama, mimi nataka nitoe miguu yangu. Sasa Yasinta kanipe maji ya kunywa basi.
Maji ya kunywa?
Japo hata nilipata riziki kwa kweli.
Ah, bwana wewe mwenyeji. Ingia tu ndani hapo uchukue.
Ndani.
Ingia tu, grass iko hapo. Hamna mtu, nenda.
Kweli.
Wewe ushakuwa mwenyeji sasa hivi.
Mwanake
Ah, subiri nimalizie kuosha vyombo. Nakuja sasa hivi hapa.
Nakusikiliza.
Nina ushindani mkubwa sana. Nilikuwa naomba msaada wako.
Kwa kumbe ulikuwa unajua kama unautafuna muda, si ndio? Sasa kwa nini umeamua kuchelewesha muda wako? Patumba! Wewe ulikuwa unafahamu. Kwa nini usingemsaidia?
Sio kwamba nishindwe kumsaidia, bali yeye alikuwa kiburi.
Kwa nini ulikuwa unapoteza muda?
Sio kama nilikuwa sijampata, nilikuwa nahitaji msaada mmoja tu.
Msaada gani?
Nilikuwa nataka nije kuzoea mazingira ya kazi.
Si ungesema toka mapema? Hilo ni kazi ndogo sana.
Pia ina maana ameshakuwa mzoefu.
Muda mrefu tu. Tena ungechelewa kidogo tu, ningeweza kumkabidhi mikoba Pina. Sababu sasa hivi kashazoea.
Tambala mbite lungokwa, ae lungokwa, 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 tambala mbite.
WANDEMA, sasa muda umefika wa kutafuta njiwa mwekundu kwa ajili ya kazi, na huyo atakusaidia patumbo. Sawa? Sawa. WANDEMA,
Kusikiliza.
kazi ni kwako kumaliza.
Inabidi unipe kibuyu changu cha ndele.
Mzigo umetoa wapi mwanangu? Sasa hivi mbona kama ukubwa sana
Oh, lasi njoo tuone michoro ya babu.
ya.
Picha ziko poa washikaji. Kazi kama hiyo hapo. Hizo.
Cheki hapa hii.
Mwanangu, hii hati yako kabisa hii.
Ati yangu ndugu yangu.
Cheki hapa kwa bangili bangili nini ile bwana.
Za kisanaa zaidi yani. Unajua mautundu nini?
Mwanangu.
Hii hapa picha ni art ya painting ya knife painting, kisu, natumia kisu kucholea.
Cheki hapa hiyo.
Ah, mwanangu visu hivi hivi au?
Lakini hiyo hapa ya brush. Shika vizuri, usishike kwenye kitambaa, unashika tu kwenye nani hapo. Yeah.
Okay.
Lakini kila kazi inakuwa na ujumbe washikaji.
Na hii ina ujumbe gani hapa Ilasi?
Ndugu yangu hii hapa kwa mfano unakuta mtu yuko juu ya mtungi, zeni kabeba mtungi, zeni kabeba mkuki. Zeni kuna mtu ambaye yupo, yani ujue mtu anayekuzuru ni mtu ambaye yuko jirani yako. Mtu ambaye yuko mbali na wewe hawezi kukuzuru.
Kweli? Dai bwana, askari nimekubali askari wangu uko fiti sana kaka, unajua wewe.
Sasa lasi, kama una bana ngapi babu?
Hiyo hapo hiyo mimi nakufanyia 35 ndugu yangu. Sawa. Ndio, 30 fresh ndugu yangu.
Bwana iko fresh sana hii.
Washikaji tumbo.
Ah.
Tumbo washikaji.
Oya. Mwanangu tumbo limeanza hapa. Oya.
Tumbo, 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 tumbo.
Vipi lasi? Hospitali babu. Hospitali basi kama kitu mwanangu.
Basi inatosha kaka.
Kazi yako kuweza kumwagia.
Nakusikiliza.
Sasa inabidi tumalize na kule, tuache kila kitu, tumalize kabisa kule. Sawa?
Inabidi akaishi kwenye kilinge.
Ndio.
Nakuelewa.
Sawa, unaweza ukamchukua au usimshike, basi mwache. Sawa.
Zote mizimu ipo. Sasa sawa, inabidi tuendelee na kazi kama kawaida.
Nimekuelewa kaka. Nipo bega kwa bega mpaka nihakikishe mkoba nimeupata.
Sawa.
Okay, mmoja anifuata simu.
Samahani daktari, sisi sio ndugu zake, ila tulikwenda kununua picha dukani kwake. Sasa hii hali ndio ikamtokea ghafla, ndio maana tukamleta hapa hospitalini.
Okay. Ana simu?
Sidhani kama tuko na simu.
Okay, check last call. Alafu nifuate kwa ajili ya maelezo ya awali, sawa?
Sawa.
Aye, aye, mzimu wa baba uwele ukae. Aye, aye, mzimu wa baba uwele ukae. Aye, aye, mzimu wa baba uwele ukae. Aye, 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 mzimu wa baba uwele ukae. Aye, aye, mzimu wa baba uwele ukae. Pina, wakati wote ulikuwepo wapi? Maana mimi naika dawa hapa, wewe umeshindwa kuihudumia. Unataka matatizo yatukute Pina? Pina, mimi naongea na wewe, huwa makini sana Pina.
Habari.
Safi, karibu.
Sawa.
Habari sasa hivi.
Dada, karibu pia.
Asante.
Samahani.
Ndio.
Nilikuwa tunaomba mtuoneshe odi aliyolazwa Sikilo.
Sikilo.
Yule, yes, kuna mgonjwa aliletwa hapa amepata ajali, lakini ni rasta.
Ah, okay. Karibuni. Ndio, karibuni.
Sikilo. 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 Yasinta. Usilie. Tulia Yasinta. Tulia. Yasinta.
Anti. Samani, umuua wali. Unamdhalilisha mgonjwa. Pole pole. Pole.
Dokta. Samahani. Bye. Ah, dokta. Mbona sielewi chochote? Vipi, mmegundua tatizo gani kutoka kwa ndugu yangu?
Kuhusu ndugu yako ripoti ndio inaandaliwa.
Okay. Lakini sasa mbona yani kuna vitu ambavyo nashindwa kuvielewa sana. Anatokwa na damu sana mdomoni, lakini mwili wake unakuwa na joto kali, alafu isitoshe ni kwamba anapumua kwa shida. Lakini sijaona kuwekewa drip wala sijaona kuwekewa vifaa vya kupumulia. Yaani ni kitu ambacho kinanitia mashaka kidogo. Kwa nini inakuwa hivi dokta?
Okay. Kuhusu vifaa vya kupumulia ndio tunashughulikia, sawa eh? Kwa usijali kuhusu hilo. Na kuhusu damu, kutokwa na damu, hata mimi mwenyewe nashangaa kwamba mgonjwa anatokwa na damu nyingi sana, lakini cha ajabu haishiwi na damu mwilini. Yaani anatokwa na damu nyingi sana, lakini cha ajabu haishiwi na damu mwilini. Kwa hiyo bado tunafanya uchunguzi zaidi. Alafu kitu kingine kwamba ile jana jioni niliona watu wengi sana hapa. Ile hali sio nzuri kwa sababu mgonjwa anahitaji hewa. Kwa Kwa watu wanapokuwa wengi wanasababisha joto kwa mgonjwa, sawa, anakuwa anapata shida kupumua. Halafu kingine hatujajua ugonjwa wake unaambukizwa na nini, sawa? Kwa hiyo ile kuwa watu wengi, pengine huwezi jua ugonjwa unaweza kuambukizwa kwa njia ya kuguswa au kwa njia ya hewa. Kwa hiyo watu wanapojaa inaweza kuwa hatari kwenu, sawa?
Sawa, nimekuelewa sana dokta, lakini sasa hebu jaribuni basi kufuatilia kwa kina ili lifahamike tatizo. Unajua hii hali kila siku inatupa mashaka sana sisi ndugu zake, yaani tunakuwa hatuishi kwa amani kabisa. Mimi nikitazama hii hali nakuwa sina amani kabisa. Kwa hiyo tunachokiomba kabisa kwamba dokta, ufuatiliaji wa kina. Tashukuru sana endapo ukiwa vizuri, yaani mtotoe hofu.
Kila kitu kitaweza usijali.
Basi mimi nashukuru sana. Sawa, kazi njema.
Kaka, mbona sielewi?
Mambo gani hayo Tina?
Kila siku asubuhi namkuta dada anachukua kibuyu na anaelekea huko, anaenda kufanya nini?
Pina, wakati ukifika utaambiwa kila kitu. Sawa Pina?
Sawa. Na kingine hivi kaka, wewe uliniambia kwamba utanikabidhi mkoba. Sasa mpaka leo. Alafu na kingine tukaje dada, wewe sasa hivi uko busy kabisa na dada. Au anaumwa?
Pina, nishakwambia wakati ukifika utaambiwa na utajua kila kitu. Kwa hiyo haina paswa kwamba kuweza kujua mengi. Sawa? Kwa hiyo wewe unyamaze tu na kuwa mvumilivu siku zote. Sawa Pina?
Sawa.
Nadhani umenielewa.
Sikilo.
Wapi hapa?
Kwa kwetu. Unakuwa na wewe.
Hivi shemeji, tokea uanze kukaa na Sikilo, Hajawahi kupata matatizo yoyote kama yalompata au hajawahi kukuambia kuwa na matatizo kama hayo?
Hapana, unajua shemeji, mimi sijawahi kuona. Yaani sijawahi kuona kabisa akilalamika, akisikitika anaumwa au labda kupoteza fahamu, kulazwa. Sijawahi kuona. Yaani hii hali mimi mwenyewe na ugeni nayo kiukweli. Sijawahi kuona.
Sasa shemeji, mimi daktari alivyoniambia inawezekana akawa na pressure ya kushuka au matatizo ya moyo. Ndio maana nakuuliza ili uniambie ukweli tujue tunafanyaje.
Shemeji, unajua mimi ninavyosema sijaona na uhakika na ninachozungumza. Kwa sababu Sikilo mimi nimekaa naye kwa kipindi kirefu sana. Tumelala chumba kimoja, kazi zetu ni moja, sawa. Kwa hiyo sijaona, yani mimi mwenyewe sielewi. Yaani sielewi kabisa hii hali imetokea wapi mpaka imekuwa hivi, sielewi. Na yupo strong kiafya kabisa. Labda tu homa ya kawaida kawaida, lakini hali kama hii haijawahi kutokea. Lakini shemeji, wewe hupaswi kusikitika wala kulalamika kwa sasa. Cha msingi tumuombee tu kwa Mungu, hii hali yake itoweke. Unajua hata sisi wenyewe tunakuwa hatuna amani. Shughuli zetu tumesimamisha. Kwa hiyo cha msingi ni tumuombee tu kwa Mungu aweze kumsaidia awe comfortable, tuendelee na shughuli zetu kama kawaida. Usisikitike na wala usilie, usiumie, kwa sababu hata mimi naumia pia. Hakuna mtu anayefurahia hii hali. Sawa shemeji?
Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaenda ninaharibu kila aina ya roho za ibilisi, ninaenda ninavunja na kusema kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti, hazina mamlaka juu yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, inamleta kijana huyu mikononi mwako nikisema fungua kila ubaya uliopo ndani yake, fungua kila maovu, fungua kila hila za yule mwovu shetani.
Tazama mfalme wa amani kasimama mwenyewe, jina la Yesu wa Nazareti, maana hazina mamlaka juu yake.
Nasema mapepo ya kuzimu yakaweze kung'oka, ni kwa jina la Yesu nasema toka mapepo, toka nguvu, toka, toka pepo, toka pepo, toka pepo, kwa jina la Yesu, toka, toka pepo, kwa jina la Yesu.
Baba, tazama ile hekalu lako takatifu Jehova Shama, hayana mamlaka juu yake Jehova Shama, maana hili ni hekalu lako lilo takatifu. Tazama inasimama kinyume kila aina ya roho za kuzimu, ninaenda ninavivunja na kuiseta kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo ninasema asante kwa sababu unakwenda kumbadilisha. Katika jina la Yesu Kristo nasema asante kwa sababu unakwenda kumfanya kuwa kiumbe kipya.
Kwa mfalme wa Wajemi ninawakamata na kuwaseta kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo nasema asante kwa sababu unakwenda kuzungumza naye sasa.
Kila roho chafu inasimama kinyume kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti, maana hana mamlaka juu yake.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka shetani, toka shetani, toka pepo, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani.
Bwana wa majeshi, maana hili ni hekalu lako takatifu. Tazama Jehova, ninasimama nayo kinyume kila nguvu ya kuzimu, inasimama kinyume sasa yake Jehova, na kusema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Aha.
Sasa shemeji,
Ah. Ndio.
kwanza utanisamehe sana kwa majukumu ambayo nimekupa.
Okay.
Najua ni majukumu mazito, lakini sina jinsi shemeji yangu. Naomba tu univumilie na endelee kuniuzia mgonjwa wako.
Yasinta, mimi nataka nikuelekeze jambo moja. Hiki ninachokifanya hapa ni sahihi kabisa na ni majukumu yangu. Kwa hiyo kwenye hili ondoa shaka. Maana wahenga walishasema kwamba undugu sio kufanana, undugu ni kujaliana katika matatizo, shida na raha. Kwa hiyo kwenye hilo shemeji yangu, wewe ondoa shaka kabisa, ni majukumu yangu.
Eliki, kwa mimi yani sidhani kama kesho nitaweza kufika, maana nina shughuli nyingi sana.
Okay, basi sawa.
Sasa shemeji, kama kuna tatizo yote linatokea, naomba unipigie simu kabisa, lakini mimi kesho asubuhi mapema sana nitakuwa hapa.
Okay, basi usijali, mimi tutawasiliana.
Aya shemeji.
Safari njema jamani.
Asante.
Sawa.
Yasinta, vipi mgonjwa anaendeleaje?
Namshukuru Mungu, tunaendelea vizuri.
Je, ndugu zako wamekuja kumuona?
WANDEMA, unajua sikilo na ndugu?
Hana ndugu?
Ana ndugu. Lakini nimemtuma Elki kwa sababu ana chama cha wasanii wenzake. Kwa hiyo nimemtuma akatoe taarifa. Kwa hiyo sasa hivi ndo namsubiria Nikamwambia kama lolote tajiri atanipigia simu. Kwa hiyo namsubiria, nasubiria simu yake au namsubiria mwenyewe aje nijue nini kinaendelea.
Yasinta, je, akifa je mtampeleka wapi? Yasinta, nimekukela?
Ah, wala hujanikela.
Naona upo sawa.
Hamna WANDEMA, siko vizuri. Acha nikapumzike.
Haya bwana Yasinta.
Haya.
Ah, Yasinta, kuna kitu kizuri nimesahau kukuambia. Njoo mara moja.
Haya.
Yasinta, mwanzo nataka kuolewa.
Wewe.
Ndio.
Wapi mchumba?
Nimepata mchumba huko kijijini kwetu.
Ongela bwana.
Mwenda kuolewa Sumbawanga.
Kweli mtu kwao. Sio mbaya.
Umeona eh? Umeona eh?
Lakini usikose kunialika kwenye harusi.
Lazima nitakwambia Yasinta, mimi na wewe tena.
Haya mamangu, bwana acha nikapumzike.
Basi poa.
Haya, kwaheri.
Haya basi poa, karibu.
Haya, asante, kazi njema.
Haya bwana poa.
Haya, poa.
Mpe pole mgonjwa.
Magena.
Mwagena. Tungutu, kazi nimeshamaliza. Huyu mpaka kesho fahamu inamjia. Wale wanaoguza lile gogo nesi mpaka kesho gogo halipo tena.
Bado WANDEMA, kwa hali hii ya mawingu na inaonyesha mvua inanyesha WANDEMA. Maana mvua ikinyesha tu WANDEMA, maana yake usubirie kiangazi. WANDEMA, ujitahidi sana mvua isinyeshe na umalize kazi yako.
Imebaki si kazi ya kwako tu wewe Tungutu.
WANDEMA, kitu kingine cha pili, mdogo wako Pina naye anataka sana umkoba, na mara nyingi tu Pina amekuwa haonekani tu hata nyakati za usiku, wala hawezi kuonekana kabisa nyakati za usiku, anatafutwa sana, lakini siwezi kumuona. Kwa hiyo hii WANDEMA, uwe makini sana.
Pina nataka umkoba.
Hayo sasa ndio ya kuweza kuyaongea.
Je, masharti anayajua?
WANDEMA, Pina anajua masharti yote kabisa, ila isipokuwa tu la mimba yako wewe. Inapaswa wewe upate mimba ili uzae mtoto. Mtoto huyo akifikisha miaka 2 tu anatolewa sadaka kwa ajili ya mkoba. Kwa masharti yote anayajua kasoro hilo tu la mimba yako.
Sawa, nimekuelewa Tungutu.
Ila Jumapili nilikuona asubuhi pale kanisani, halafu jioni sijakuona kwenye semina. Ile semina muhimu sana kwa ajili yetu.
Kweli baba mchungaji.
Ndio.
Jioni leo nilipigiwa simu, kuna rafiki yangu alikuwa amepata ajali kidogo, kwa hiyo ikabidi nikamwona hospitali.
Vipi, anaendeleaje kwa sasa?
Namshukuru Mungu anamsaidia, lakini bado hali yake sio nzuri sana.
Ndio. I see.
Kwa hiyo nilikuwa nahitaji maombi yako pia tuweze kumweka mikononi mwa Mungu.
Hiyo ni kweli. Nafikiri ngoja niende kanisani nikaweke vizuri taratibu zangu pale, then nitakuja kumuona.
Amina, ubarikiwe sana.
Amina.
Amina.
Wasalimie nyumbani.
Haya.
Usisahau semina.
Haya mchungaji, haya.
Amina. Kweli
Ndio dokta.
Vipi, ushafanikisha kupata mgonjwa?
Hapana. Hapana dokta, sema kwenye hili wewe ondoa shaka kabisa. Yaani ondoa shaka kwa sababu sisi kama wanachama tumejizatiti na tumejitoa kumsaidia kwa chochote kitakachomkabili, sisi tutashirikiana nalo. Kwa hiyo wewe kwenye hili ondoa shaka kabisa, yani usiwe na shida.
Okay, ila hospitali yetu kuna baadhi ya wagonjwa nitakiwa tuwapige transfer kwenda hospitali ya rufaa, sawa? Na katika wagonjwa hao, mgonjwa wenu ni miongoni mwao. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba muweze kufanya maandalizi ya mapema, sawa?
Okay, sawa. Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Vipi mgonjwa anaendelea?
Hali yake ndio kama hiyo, lakini tumepewa taarifa kwamba anatakiwa aende hospitali ya rufaa.
Karibu.
Salama kabisa, habari nayo?
Salama kabisa.
Okay.
Vipi hali ya mgonjwa?
Hali ya mgonjwa sasa hivi kidogo mgonjwa anaendelea vizuri.
Ndio.
Yeah, sasa hivi mgonjwa anaendelea vizuri. Tayari kuchukua tena vipimo.
Ndio.
Yeah, kama naona hivyo.
Asante. Mimi ni mchungaji wa dada yake kule kanisani.
Sawa sawa.
Nilikuja hapa kumuona lakini hali yake si nzuri. Naomba nifanye maombi kwa ajili yake.
Okay, na shaka kabisa.
Kijana, pole sana. Hamna shida. Pole sana. Ngoja tufanye maombi. Tuombe Mungu anaweza kusaidia. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakuja tena mbele yako kama mtumwa wako Baba ulionituma kuja duniani kwa ajili ya kuhubiri Injili kwa wazima na wagonjwa. Baba, nimekuja mbele yako kwa ajili ya kuhitaji uzima wa kijana huyu ambaye anasumbuliwa na maradhi ambayo hata madokta wameshindwa kuelewa tatizo ni nini. Mimi nimekuja mbele zako Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, kama mtumishi uliyenituma nije nifungue vifungo vilivyofungwa na ibilisi shetani kwa ajili ya kutesa watumishi wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninavunja kila nguvu zilizo ndani ya kijana huyu, ninavunja mapepo ya kuzimu, ninavunja kila nguvu za shetani kwa jina la Yesu Kristo.
Pina, unafanya nini hapa? Sina kuuliza wewe unafanya nini? Wewe malaya, unafanya nini nimekwambia?
Mimi malaya?
Malaya mwenyewe. Wewe unasemaje?
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, toka pepo, pepo toka, toka kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakemea na kuvunja kila nguvu zilizo ndani ya kijana huyu. Toka mapepo ya kuzimu, toka mapepo ya kuzimu, toka kwa jina la Yesu Kristo. Nikiomba na kushukuru Baba, ninasema asante kwa sababu utakwenda kumfungua kijana huyu. Ni kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka, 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 toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka shetani, toka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Umefanya nini sasa? WANDEMA, umefanya kitu gani? Hapo umemwaga Umekosea masharti yote. Hapa ni kitalani. Kwa nini umemwaga damu?
La Yesu Kristo wa Nazareti. Ninakemea na kuvunja ngome zote za Ibilisi. Kijana. Kijana.
Sikilo.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Sikilo.
Unaitwa nani?
Sikilo. Sikilo iko wapi? Ushaanza tumekosea masharti tayari. Ushamwaga damu. Na mizimu sasa imeshavunja damu. Sasa inataka mpaka damu yako. Sipo na wewe tena. Tena usije ukanisogelea.
Ninakushukuru Jehova niko Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Baba, ninasema asante kwa sababu umeweza kujibu maombi yangu. Asante Baba kwa kumfungua kijana huyu. Nikiomba haya kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Basi mama upande wetu kila panapotokea tatizo. Ni kwa jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Niambie kijana, unaendelea?
Yes, hello? Yasinta. Da, I say huwezi kuamini. Huwezi kuamini. Sikilo. Sikilo ameamka. I swear to God, yani na hapa mchungaji amemwombea sasa hivi. Sikilo ameamka, yani niko serious, yani naongea kitu ambacho kiko serious kabisa, yani njoo mwenyewe uone. Huwezi kuamini, mchungaji amemwombea sasa hivi. Okay, sawa. Nashukuru.